Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media nikiripoti kutoka Rock City Mwanza, Tanzania. Stori kubwa katika siku ya leo ni kuhusu vitendo vya mauaji vinavyofanywa na baadhi ya wanandoa vinavyochangiwa na wivu wa kimapenzi. Inaelezwa vitendo hivyo ni vya kushangaza, ikitolewa mfano kuwa ujumbe mfupi wa maneno kupitia simu ya mkononi wa neno I love you unasababisha mauaji ya mtu, kama anavyoeleza Shehe wa mkoa wa Mwanza, Shehe Hassan Kabeke, katika mkutano wa viongozi wa dini, kamati ya kupinga na kutokomeza ukatili pamoja na shirika la kutetea haki ya wasichana na wanawake la Kivulini, ambao wamekutana kujadili namna ya kutokomeza vitendo hivyo.
Sisi katika Uislamu, ili uthibitishe tuhuma ya zina, ili uthibitishe kwamba hawa wamezini, sheria yetu inakutaka watu wanne washuhudie tukio. Nikisema washuhudie tukio unanielewa? Yaani ili si tuhukumu kwamba huyu kazini, watu wanne wao wamesema tumeona, tumeona watu wanne. Na hii ni Qurani. Haiwezi kuwa tuhuma ya zina kwa kuona message na kupenda I love you daddy, yani haya maneno ya kufanya umuue mwenzio. Sasa haya hawezi kuyasema mtu mwingine, lazima yaseme mwenye dhamana ya huo Uislamu wenyewe, mwenye dhamana ya huo Ukristo wenyewe. Kwa hiyo tunataka kuja na kampeni hiyo kwamba kadri inavyoendelea nani, lakini pia tunatakiwa tumeanzisha utaratibu sasa na tunawatangazia watu, ngumu kuelewa, lakini tunawaambia tumeanzisha masomo, mafundisho, sasa ni siku 21, wiki 3, lazima kijana anataka kuoa au kuolewa aje aisome ndoa.
Watu walinyamazia ukatili mwingi sana, walikaa nao kwa muda mrefu, na kinachotokea ukatili anakuja kutibuliwa na kitendo kimoja. Kwa mfano, juzi tumepokea kesi moja ya mama kwenye ndoa akiwa ametumiwa message ya WhatsApp na mme wako I love you, lakini hakuamini kwamba kwa mahusiano yanavyolegalega, kumbe akawa ameiforward. Na mimi sikuwahi kuwa hata na uelewa kwamba unaweza kwenye WhatsApp ukajua message hii ni original au sio. Ni yani ilileta ugomvi mkubwa sana. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu kuna mrundikano wa figisu, migogoro iliyonyamaziwa siku nyingi.
Kuendesha mashauri ya ubakaji sio magumu, lakini pia sio mepesi, kwa sababu kama ushahidi upo na yule aliyetendewa tukio yuko tayari kutoa ushahidi, kwetu sisi yule ndiyo shahidi wa muhimu sana. Lakini pia ucheleweshwaji hayo majalada, kama upelelezi ukikamilika kwa wakati, ni rahisi kwetu sisi kabla hawa watu hawajapatana tukafanya haraka, hata ndani ya wiki moja kesi ya ubakaji, unyanyasaji inaweza kuisha ndani ya wiki moja. Wahanga wote ni wa Mwanza, kila kitu kimetokea Mwanza. Kwa maana hiyo upelelezi ukikamilika kwa wakati na sisi tukalichukua jalada ndani ya wiki, jalada la tena wiki ni kubwa, hata ndani ya siku 3 jalada la unyanyasaji wa kijinsia linaweza likawa limekamilika.
Tumeendelea kuona kuna hizi changamoto za mauaji kwenye mambo ya ndoa. Matatizo ya ndoa yamekuwa ni mengi sana. Yaani tunaweza tukasema unyanyasaji umekuwa ni mwingi, ndoa zimeendelea kuvunjika, ndoa zinaendelea kuvunjika. Yaani sasa hivi tunaweza tukasema matukio ya ndoa yanaenda sasa kufanana na ubakaji. Zamani tulikuwa tunaona vitendo vya ubakaji ni vingi, lakini sasa hizi matukio ya ndoa yamekuwa ni mengi.